Hello guys, let's not talk one side or another side on, let's not talk on girl side or boy side. So my question is, if angekuwa Nadia Mukami ametoa wimbo, Arrow Bwoy angesema delete? Na why? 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 So hamna tatizo hapo, ngoma iendelee kuchapwa. Zoea mapema mama, ama there is hidden something, or they are in breakup, or it is because celebrity of Kenyans, they love cloud, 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 so that they can promote their songs. So listen to the words of Nadia Mukami and drop a sweet comment to both. Do not be a bias. We are here to support each other. Okay, love you and stay tuned.
Lakini you decide kusifu side chick. I want you guys to listen to the lyrics and dissect them with me, because I demand that this song be taken down, kwa sababu itabidi wazee wa familia, mashemeji, afu mashemeji waongo because there's no way you can watch your son write such a song and release such a song and let it slide. Kesho mtanisalimia, nitakuwa nawapita, because you need to speak to your son. I want you to listen to this. Ati side chick anampea style ya helicopter. Nimekuwa na mimba back to back, na mimba inafika huku, helicopter ndo gani? This is so dish. Mi ni mtu nina heshima zangu, mtu nimesoma, mtu naheshimika, nina catalog inaheshimika. Okay. Listen. Hii hata si red, hii ni si red flag, ni red carpet, yani ni red sea. Stingo moto. Ati nauliza, nani aliumba side chick? Stingo moto moto kama za taichi. Ningesema kitu offensive lakini acha ninyamaze. So mimi nikiamua nitoe diss track yangu, niimbie side nigga, itakaje? Mwanaume akisema iko right. Mimi imagine ningeimba "A man on the side, I want you to come and touch me." Imagine. Pull that song down if you want your family to survive. If you want your family, you hata uimbie nani? Mi sidhani kuna dema anaweza fika level zangu.